Niliingia hapa mwezi wa tatu wa mwezi wa tano nafikiri, ukanitamkia kuhusu mwanangu ambaye yupo UK.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa tunapata shida ya kupata kibali cha kuweza kuishi kule kama raia wa Uingereza.
Ndio. Ndio.
Baba ukanijibu ukanitamkia kwamba mwezi wa nane kibali hicho kitatoka na ndio mwezi ambao Mungu atatenda muujiza.
Ehe. Ndio.
Baba, nilitoka hapa nikawa na imani na neno lako, kwa kuwa najua Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye ni nabii, kinywa cha nabii ni kinywa cha Mungu.
Ndio.
Na macho ya nabii ni macho ya Mungu.
Ndio.
Nilitoka hapa na imani kwamba mwezi wa nane Mungu atakuwa ameshatenda na hutoisha. Baba, kweli tarehe 2, tarehe 1 akapata simu kutoka kwa mwanasheria.
Ndio. Ndio.
Akawa amepata mshtuko, akamwambia naomba uniambie kwanza nikae chini au nikae wapi ili nijue napokea majibu gani.
Ndio. Ndio.
Akamwambia hapana, kuwa na amani kabisa, ni good news.
Ndio. Ndio.
Akamwambia ni habari njema.
Ndio.
Mtoto akafurahi, akakaa, akafurahi, akasikiliza simu, akamwambia kibali chako kimetoka, wewe ni raia wa Uingereza. Baba, ninakutukuza sana kwa Mungu ulitamka Baba, na Mungu ametenda. Mtoto anaenjoy, mtoto amefurahi, na mimi mama yake inasema hili kanisa Mungu hapa nimemuona na nimemuona mara nyingi, mengine naongea na baba ofisini, siwezi kuyasema yote. Namshukuru Mungu sana, nimetendewa mambo makuu na mambo ya ajabu ambayo namtukuza Baba wa mbinguni.
Amen. Piga Yesu makofi kwa ajili ya ushuhuda huo.
Amen. Amen.
Sasa unawaambiaje watu wa Mungu ambao wanaingia mahali hapa, wengine wanakata tamaa na hawawezi kutembea na ile neno ambalo Mungu amewatamkia kupitia kinywa cha mtumishi wake?
Baba anasema siku zote tunaambiwa kwamba ukikubali na kutii na tukiwa wanyenyekevu na moyo safi, Mungu atatenda mambo ya ajabu.
Ndio.
Sababu mimi nimetoka mbali sana na binti yangu.
Ndio.
Kilichofanya nikafika mpaka hapo naposema mtoto anaishi Uingereza ni kwa sababu nikisikia kwa mfano wamama subirini, tunakaa tunajua mama wa kanisa amesema mama tusubiri, tunatii.
Ndio. Ndio.
Unavyotii Mungu kuna kitu anakitenda.
Ndio. Ndio.
Kuna siku unaweza ukajisikia kwamba jamani, muwe na sadaka fulani. Ukijisikia huna kitu, lakini moyo unakwambia toa hii sadaka, toa ile sadaka ulionayo, mpe Mungu. Na ukishatoa ile sadaka usirudi nyuma kujaji chochote. Umempa Mungu wako, atatenda kwa wakati. Tuwe na subira tendo tena, wanasema tunda la subira. Tuwe tunaweza kusubiri kitu, tuwe wavumilivu, kwa sababu Mungu wetu hajibu kwa wakati huo. Ndio maana hata ukipanda mbegu leo hii uweze ukavuna. Kuna wakati wa kusubiri. Ule wakati wa kusubiri huwa Mungu anatenda na anaendelea kukuongezea kwa sababu anajua wewe umetii na unasubiri na umekubali. Mimi nikishafika kwa mtumishi wa Mungu akishatamka, mimi najua lile neno la kwanza huwa nakuwa makini hata kwenye ibada hapa. Mtumishi wa Mungu huwa anatoa unabii. Mimi nasikiaga mengi nayapokea, najua ipo wakati. Kinachofanya mtu ubarikiwe jamani, tuwe wanyenyekevu. Tuwe wanyenyekevu na tuchunge sana mioyo yetu, kwa sababu anasema chunga sana moyo wako, kwa sababu ndipo zitokako chemchemi za uzima wa milele. Kwa hiyo tuwe na subira, tuwe na unyenyekevu. Mungu anatenda na atatenda. Na kama umefika hapa, mpendwa mtumishi wa Mungu, usikate tamaa, ila kuwa makini sana na mtumishi yoyote aliyesimama madhabahuni akatamka akafundisha somo. Kuna neno atakupa utapokea. Huyu mwinjilisti wetu asubuhi ametamka, mimi nimepata kitu siri yangu, naenda kupalizi mbegu yangu. Najua nishapokea kitu asubuhi cha neno la mwinjilisti, nitasubiri kwa baba, nitasikiliza. Kwa hiyo tuwe na subira, tusubiri hapa hapa, usihangaike kwenda wapi na wapi. Ametamka, wewe subiri, wakati ukifika Mungu anatenda. Mungu wetu hawai wala hachelewi. Mungu wetu anatenda kwa wakati wake. Ukijisikia kuchoka, ndio Mungu anataka kukubariki. Unaweza ukakata tamaa, ukakata tamaa, lakini usikate tamaa. Wewe sema tu kwamba wakati huu ndio nafika mwisho wa kupokea, na Mungu atakubariki na utapokea kitu ambacho Mungu ameshakuandalia kwa muda ambao umepitia. Huwezi ukapata tu kiurahisi, lazima upitie. Unapitia, unapitia, unapitia mpaka unasema sasa yatosha, lakini pale unasema yanatosha, Mungu anakuambia sasa, mwanangu, nakuja na kuletea kilichokuwa chako. Wewe naomba tu watumishi wa Mungu, mimi napenda sana unyenyekevu. Mimi ni mwoga sana, napenda kunyenyekea na nina hofu na Mungu.
Nikija kwa mtumishi wa Mungu napenda nijue nimefika kwa prophet. Prophet ametamka, namwambia Mungu ni wewe umetamka, kinywa cha nabii ni kinywa chako. Kwa hiyo umeshaniambia, naondoka nalo, Mungu utatenda. Na kweli Mungu anatenda. Jamani, Mungu wetu ni mwema sana. Tuendelee kukaa kwenye madhabahu, sikate tamaa. Tusikate tamaa.
Amen, amen.
Amina baba.
Basi Mungu akawazidi kuthibitisha muujiza wake. Mpigie ongeza makofi mazuri.
Amen.